Mambo vipi?
Mambo shwari bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuja uwanjani kuja kucheki timu yetu ya taifa. Tunashukuru Mungu kwa kupata pointi tatu.
Ndio.
Si haba, uwezo umeonekana, angalau Somalia nao walikuja kwa attention ya kutaka ushindi.
Ndio.
Tukawa sisi tuko nyumbani, tumeonyesha uzoefu wetu wa nyumbani. Ndio kuna watu baadhi wanasema goli moja si goli, lakini ndo uwezo ambao tufikia leo na tukapata pointi tatu hizo.
Umeonaje Somalia?
Somalia sio wabaya, ni wazuri na hata nao wamekuja kwa kuweza kwa kupambana, kwa kuja kuonyesha uwezo wao. Hata nchi nayo ilikuwa ni kubwa, lakini kutokana na uwezo wa timu yetu tumewazidi tukapata goli moja. Kikubwa mimi ninachotaka kushauri Taifa Stars, tuna game nyingine. Benchi la ufundi na kocha na viongozi waongeze sana juhudi wachezaji wapambane. Bado tuna safari ndefu sana, angalau tumepata pointi tatu, lakini bado inabidi tupambane zaidi ili hata kwa mbeleni tusiweze kukwama.
Sopu ametuinua kwenye mabenchi tukashangilia. Wengi hatukutegemea kuona Sopu anaweza kutunyanyua kwenye benchi, ingawa sio mara yake ya kwanza. Umekionaje kiwango ambacho amekionyesha Sopu?
Sopu ni mzuri, Sopu ni mzuri, sio leo tu, sio jana, sio juzi. Sopu ni uzuri wake ni wa muda mrefu toka nyuma, hata kwenye ligi alivyo. Sopu ni mtu mzuri, hata leo kacheza vizuri, kapambana vizuri, hata goli alilofunga ni goli lake nzuri. Ni mtu ambaye mwenye uwezo, na kama kweli atajitunza, atakuwa na fitness ambayo anayo, anaweza kafika mbali.
Wakati mchezo unaendelea, kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katikati ya dimba. Ukiwa kama shabiki, ile switch ambayo ilikuwa inafanyika kati ya Mzamiru Yassin na Dickson Job, wewe unaweza kuizungumziaje? Na unahisi labda ilikuwa ni mbinu za kocha ama ni ujanja janja kutaka kufunikiana mashimo?
Kocha ana target zake, kocha ana mbinu zake, kocha ana ujanja wake. Ina maana kila kocha anakuja na mbinu zake, labda yeye ndio mbinu zake zile, kaona afanye vile ili mambo yaende. Na kweli kama kweli alikuwa na mbinu zake ni zile, kweli kafanikiwa. Unajua kila kocha anapokuwa kwenye mchezo anakuwa na anajua nikifanya hiki jambo linaweza likaenda hivi. Sasa hatujajua yeye alikuwa na mawazo gani na fikira gani, sababu ndio kocha ndio mtu wa mwisho wa kuamua. Lakini tunashukuru tumepata ushindi, basi natosha.
Kwenye michuano mingi ambayo Taifa Stars amekuwa akishiriki, tumekuwa tukiona sura ya Mkude. Unadhani leo kupata nafasi kwa Feisal Salum ni viatu ambavyo alikuwa amevivaa muda mrefu Jonas Mkude vimemtosha Feisal Salum?
Tukiangalia utofauti wa Feisal na Jonas, Jonas ni kiungo bora, ni kiungo mzoefu na kiungo ambaye ana uwezo mkubwa kushinda hata Feisal. Sema kwa ubaya, sio kwa sababu mimi ni mshabiki wa Simba, hamna. Yaani hata tukiangalia mechi nyingi za dabi za nini zote zile, Mkude ana ladha yake uwanjani. Mkude ana utamu wake uwanjani. Mkude ana vitu vyake uwanjani. Hata bwana mdogo Feisal naye anajua hilo. Kwa sababu sometimes anaweza tundonoga hapa akichezaga kwenye dabi, kama Mkude akianza, Feisal kaanza, inafika muda kocha mwenyewe anaamua kumtoga Feisal. Feisal sio mbaya, naye pia ana uwezo wake. Hata leo kaonyesha uwezo mkubwa kwenye dimba pale, kacheza vizuri, lakini kwa dimba tuseme Mkude ana ladha yake. Kukosekana kwa Mkude leo kuna vitu fulani kama tumevimiss na inaonekana pengo lake. Lakini sijajua kocha alikuwa na mantiki gani. Najua kocha ndo mtu wa mwisho ambaye anaita wachezaji ambao anaona yeye anafaa ili waweze kumvusha mbele. Lakini Mkude naye na Feisal kapambana, kaonyesha uwezo.
Unazungumzia kiwango ambacho amekionyesha leo Sure Boy?
Ni Shua na talent. Shua unajua ukitaka kumzungumzia Shua unapata tabu. Shua na talent. Shua unajua ni jamaa yule anacheza mpira long time, najua toka yuko Azam. Shua na kipaji tena sana. Yaani nasema yule bwana mdogo kipaji naona kazi nacho. Ana uwezo, hata leo pia kaonyesha uwezo. Shua ni mtu ambaye mimi namkubaliki sana muda mrefu kabla hata ajenda Yanga, toka yuko nanili Azam, namkubali sana yule jamaa. Ni mtu ambaye ni mzuri, anajua mpira, ni kipaji chake, ana uwezo mkubwa, anajua kudribble, anajua kufanya nini, anajua kuchezea mpira. Kwa hiyo ni Shua ana utamu wake naye.
Leo idadi ambayo imeonekana ndani ya uwanja imekuwa ni ndogo tofauti na vile ambavyo tumezoea. Unadhani tatizo ni nini? Mashabiki hawana imani na kikosi?
Ndio maana tunasema kila siku mashabiki ni Tanzania, hii timu yetu, mashabiki wa Tanzania tuwe na imani. Watu ujue wanakuwa wanakaishwa na tamaa mapema. Wewe kama uwanja ulikuwa mweupe sana. Watu kupata hamna hata watu wengi. Sasa je, na sisi tunawaomba Watanzania waje kwa wingi. Wakija kuja Kuja kutoa hamasa, hata wachezaji nao wanafurahi, wanapambana. Hii ni timu yetu, hata kama ina kasoro wameiona wao au haiwezi kuvuka mbele, wao waje tu wapambane, tuje uwanjani kwa wingi, tuje kuja kuishangilia timu yetu.
Bwana, neno moja kwa Sopu.
Ni mchezaji mzuri, namkubali. Mimi namwombea kwa Mwenyezi Mungu fitness ambayo anayo aendelee kuwa nayo, apambane, afike mbali. Angalia Sakho leo dunia anaitangaza, na yeye pia apambane, aonyeshe uwezo, afike mbali. Ni bwana mdogo ambaye ni mzuri sana.
Bwana, nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.